Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena ni siku nyingine tumekutana, na leo tutakuwa katika ule mwendelezo wa darasa la elimu ya abjadi. Katika kipindi kilichotangulia tulikuwa tunaangalia ile herufi ya 14 ambayo ni herufi ya swadi, na tukasema herufi hii ya swadi ni herufi ya 14 yenye uzito au thamani ya 90 katika zile herufi 28. Na tukasema kwamba herufi hii ina kazi nyingi inazoweza kufanya au kumsaidia mtu, kwa mfano kama vile kuvunja uchawi katika mwili, uchawi wa kulishwa au uchawi wa kutupiwa kwenye mwili. Kuna ile mtu anahisi vitu vinatembea tembea au ndani ya mwili wake tayari kuna vitu ashawekewa. Kupata ushindi katika vita, kufarakanisha maadui, kupata usalama katika safari, kurejesha haki yako uliodhulumiwa, kumponya mtu mwenye kichaa, kusafisha roho na vitu vingine. Sasa leo tutaendelea katika sehemu tulipoishia, na tutaanza na kipengele kinachosema kufika salama katika safari. Kama mtu anasafiri afanyeje kwa kutumia herufi hii ya swadi ili aweze kufika salama endako. Lakini pia tutaangalia jinsi ya kurejesha haki yako uliodhulumiwa kutoka kwa mtu ambaye amekudhulumu. Unawezaje kufanya jambo ili haki yako iweze kurejeshwa? Lakini pia tutaangalia jinsi ya kumponya mtu mwenye kichaa na vile vile kuzima moto wenye kuleta madhara, kupata ushindi vitani na kutakasa roho, pia kumhamisha adui aende mbali kama tutapata wasaa wa nafasi. Kama bado hujapata zile nakala za vitabu kwa bei ya ofa, sasa zibaki siku mbili, zimebakia siku mbili kutoka sasa, ambao tulisema mwisho wa ofa ni tarehe 24 mwezi wa 9. Hii ilikuwa ni ofa ya Maulid Day na ilikuwa inatakikana mtu alipie shilingi 40,000 apate nakala za vitabu 11 ambavyo thamani yake ukiachana na bei ya ofa vina gharimu shilingi 170,000. Sasa tulikuwa tumefanya punguzo la mtu kuondosha hiyo 130,000 ya juu alipie 40,000 ikiwa kama sehemu ya ofa maalum. Lakini ofa hii ilikuwa na dumu siku 10 na mpaka saizi tunasema zimebaki siku 2 tu. Ukikosa ofa hii basi italazimika tufanye mwakani tena, kama Mungu akijalia tukakutana, huenda ndo tukatoa ofa ya design hii. Sasa inshallah, unafanyaje kupata ofa? Yafuatayo ni mambo ambayo yanaweza yakakusaidia au ili upate ofa hii unatakiwa ufanye. Cha kwanza, unatakiwa ulipie shilingi 40,000 kwenda namba mojawapo katika hizo namba tatu zinazoonekana mkono wa kushoto. Jina katika namba zote tatu ni Bashir Hussein Lugamba. Sio lazima kulipia namba zote tatu. Unachagua moja tu kisha unalipia kulingana na mtandao unaotumia. Kuna Vodacom, Airtel na Tigo Pesa. Hata wale walio nje ya nchi wanaweza kutumia hiyo namba, au kwa wale wanaotumia Western Union una nipa taarifa kama unatumia Western Union na kutumia majina halisi ya kitambulisho changu, kisha unafanya malipo kwa benki ya Western Union. Ukishafanya malipo sasa, ili kuthibitisha wewe ndio uliyefanya malipo, unatakiwa upige picha muamala huo au uscreenshot, kisha utume kwenda WhatsApp namba mojawapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Kisha utaandika maneno ya kuthibitisha kwamba ofa Maulid Day. Ukishaandika hivyo basi hapo jukumu linakuwa limekwisha upande wako. Upande wangu mimi ni kukutumia vitabu hivyo ndani ya dakika 30 ukiwa nchi yoyote. Kumbuka vitabu hivi vinatumwa kwa mfumo wa PDF kwenye simu yako au kompyuta yako au tablet au PC unaotumia, kwa wale wanaotumia email. Lakini kwa wale wanaotumia WhatsApp, hata zile simu kubwa za smartphone zina support kitu hicho. Kwa hiyo huo ndo taratibu wa kuvipata vitabu hivyo vya vya elimu ya tiba. Kuna mambo mengi ndani yake, utaenda kujifunza vitu kama hivi tunavyojifunza hapa na vingine ambavyo hujui kuvisikia utakwenda kujifunza kupitia vitabu. Hatutakuwa na muda mrefu au muda wa kutosha kutafasiri au kufundishana kila kitu chenye kipo kwenye kitabu. Kuna vitu vingine utaenda kujifunza mwenyewe na ukaenda kuongeza ujuzi wa elimu yako, ila kwa upande wa masuala au masuala mbalimbali ya tiba. Sasa twende kwenye somo. Somo linasema herufi ya swadi katika zile abjadi, yani herufi za abjadi. Kumbuka herufi za abjadi kuna alifu, be, te mpaka ye, lakini herufi hizi zina uwezo wa kufanya majambo, na hizi herufi ndo zimetumika kuiunda Qur'ani. Qur'ani nzima yenye sura 114 na aya karibia 6,000 na kidogo zimeundwa na herufi hizi. Sasa zile herufi, kabla hujaanza kujifundisha sijui aya hii inafanya nini, aya hii ina faida gani, au sura hii ina faida gani, ilitakikana uanze kujifundisha kwanza kila herufi moja ina faida gani, ambayo inaenda kuunda maneno, inaenda kuunda aya, kisha ikaunda sura. Sasa hapa ndipo penye chimbuko la elimu ya Qur'ani. Kwa hiyo unapojifunza abjadi, kumbuka unajifundisha msingi mzima wa elimu ya Qur'ani. Sasa kwenye upande wa tiba, kwamba zina uwezo kumbe wa kukusaidia hizi herufi, zina uwezo wa kufanyia majambo mbalimbali kupitia herufi hizi. Cha kufanya kwa mwenye anataka kuitumia herufi ya swadi katika majambo mbalimbali, ukiachana ile klipu ya kwanza, hii klipu ya pili tunaangalia jinsi gani mtu anaweza akafika salama katika safari. Iwapo kama unasafiri na wewe ukahitaji kufika salama katika safari yako hiyo, basi Mwenyezi Mungu amekulazimisha kama utatamani kutumia herufi hii, utaisoma herufi hii ya swadi swadi kwa idadi ya mara 99. Ukishatimiza hizo 99, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu akufikishe salama katika safari yako hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utashangaa, utafika salama salmini. Na kama hata itatokea ajali katika safari yenu, labda mnatumia basi au chombo chochote cha usafiri, yaweza ikatokea ajali sawa, na wewe ukawemo, lakini wewe usipate madhara yale ya kuleta shida katika mwili wako. Ndio ile unakuta gari imeanguka, watu wamekufa, lakini wewe umetoka salama au umeshtua kamguu kidogo tu, kumbe ni kulingana na nini? Na zile dua zako ulizokuwa ukizifanya inshallah. Kwa hiyo ukitaka kupata salama katika safari yako, usibuguziwe na majambazi, vibaka, usipotelewe, lakini pia zile ajali za barabarani zisikukute, basi tumia herufi ya swadi swadi kwa idadi ya mara 99. Sasa ukiangalia hapa kuna ugumu gani? Kuna elimu zingine ndugu zangu ni simple and clear, lakini ukiziingiza kwenye vitendo ndio unaona maajabu yake. Hakuna ugumu wowote kwa kuitamka herufi hii kwa idadi ya mara 99. Tena ni ndani ya dakika kama 2 au 3 tu tayari umeshamaliza zoezi lako kwa muomba Mwenyezi Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa herufi hii ya swadi, ninakuomba unifikishe salama katika safari yangu hii ninayokwenda. Basi unatawakali hivyo, unamwachia Mungu. Hiyo ilikuwa ni faida mojawapo ya faida za herufi ya swadi. Lakini pia kuna faida nyingine ya kama mtu amekudhulumu haki yako, nawe ukataka kurejesha hiyo haki kutoka kwa mtu aliyekudhulumu. Umedhulumiwa, haijalishi ni pesa, ni mali, ni vitu fulani fulani, unataka urejeshewe haki yako hiyo kutoka kwa aliyekudhulumu. Na aliyekudhulumu tunayemkusudia hapa ni yule ambaye amekutamkia kabisa au hana nia kabisa ya kukulipa. So ile mtu umemkopesha, unamdai sababu subiri nitakulipa, subiri au nitakulipa baada ya muda fulani. Yani bado hajaingiza ile nia ya kukudhulumu. Hapa bado hajafikia kwenye kigezo cha kurudisha mali yako. Na kuna mwingine kudai au kumwambia ukweli mtu nataka haki yangu hawezi. Anachotaka kufanya ni kupiga shortcut tu arudishe vitu vyake. Unakuwa umemkosea. Mwambie akurejeshe, na kama amekataa ndo uingie sasa kwenye hii process. Ukitaka kurudisha sasa haki zako ulizodhulumiwa kwa mtu aliyekudhulumu, unatakiwa uiandike herufi ya swadi katika karatasi kwa idadi ya mara 111, na karatasi inayotumika ni ile white paper. Utaiandika kwa idadi ya mara 111, kisha utaifunga katika kipande cha mti wa mkomamanga, karatasi hiyo, kisha utakwenda kuichomeka ndani ya nyumba yako katika ukuta upande wa kibla. Ehe, tuelewane mambo mawili au matatu katika hichi kipengele. Cha kwanza, unatakiwa utumie karatasi nyeupe kuandika. Utaandika kwa kutumia wino wowote ule, ila kama utapata kalamu nyekundu au makapeni nyekundu itakuwa bora zaidi. Kisha karatasi hiyo utaitoboa tundu kidogo, utaifunga kakamba. Kale kakamba utatafuta kipande cha mti wa mkomamanga. Ehe, mti wa mkomamanga unafahamika eh? Mti wa mkomamanga unafahamika. Moja kati ya sifa za mti huu ni hata ile fimbo ya Nabii Musa alayhi salamu ilitumika kutengenezewa fimbo kupitia mti huu, na tumekusha jifunza mambo mengi kupitia mti huu kwa wale wenye walikuwa kwenye magrupu ya WhatsApp ya kulipia, lakini pia hata katika YouTube channel hii tumeshajifundisha mti wa mkomamanga faida zake, ikiwa ni sambamba na kurejesha vitu vyako vilivyoibiwa kupitia mti huu. Tumeshafundishana kupitia majina barati, lakini inachanganyikana hivyo. Sasa kile kipande cha mti ukishafunga kamba hiyo yenye ina karatasi ambayo inaning'inia, alafu unatakiwa uende ukaichomeke katika yani ile kibla. Kibla ni mahala ambapo misikiti katika mji wenu inakoelekea. Yani tunaangalia mfano, ukiamka asubuhi ili utambue kibla, kwa wale ambao wasiotambua kibla, ukiamka asubuhi unaangalia jua limechomoza, litakapochomezea ni mashariki. Sasa geuka upande wa mbele, yani jua leo linakupiga mkono, sikio lako la kulia, likiwa inapiga sikio lako la kulia, basi kule ulikogeukia ndio kibla. Kwa hiyo utaangalia nafasi hiyo kwa chumba chako au nyumba yako unaelekea wapi. Baada ya hapo ndipo unafanya unakichomeka kile kipande cha mti, ila ile karatasi iwe inaning'inia. Huo ndio utaratibu. Sasa mtu asije akakosea au akaweka tofauti na hivyo tulivyoelekezana. Kwanza iandike karatasi, idadi ya kuandikwa herufi hiyo ni 101, usizidishe hata herufi moja wala kupunguza. Kisha itafutwe kamba, ichomwe ile karatasi, litobolewe tundu, ifungwe kwenye kipande cha mti wa mkomamanga, kisha ukatundike katika chumba chako au katika nyumba yako upande wa kibla, lakini iwe imezungushiwa maandishi au chini ya hizo herufi za swadi zitakapoishia, chini yake utaandika manuizi yale unayokuwa umeyahitaji. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utarejeshewa haki yako uliodhulumiwa. Lakini kuna jambo moja la kuongezea. Wakati unaiandika hii herufi ya swadi, unatakiwa uwe unatamka uradi unaosema ya mudhiru ya nuru, ya mudhiru ya nuru, ya mudhiru ya nuru, mpaka utakapomaliza kuandika herufi hiyo ya swadi. No, lakini kuna faida nyingine tena ya kumponya mwenye kichaa. Kumponya mwenye kichaa unatakiwa usomee herufi hii ya swadi katika chakula kwa idadi ya mara 95, kisha atapewa mtu mwenye kichaa, na ukiwa umetanguliza nia yako ya jambo hilo la kuhitaji Mwenyezi Mungu amponye mwenye kichaa maradhi hayo. Yaani unatakiwa utafute chakula ambacho unajua wewe kichaa anaweza akakila, na sio kila chakula, sababu vichaa wengi wanachagua vitu. Kwa hiyo kama utachagua chakula ambacho anakipendelea, tia nia, ee Mwenyezi Mungu, mimi nataka nisome herufi hii kwa uwezo wako na nguvu zako, ee Mwenyezi Mungu, nahitaji umponye huyu ndugu yangu, umponye huyu mja wako maradhi haya ya kichaa. Basi baada ya kusema hivyo, ndio utakiwa uisome hiyo herufi ya swadi ukiwa umekishika kile chakula kwa idadi ya mara 95, kisha utakipuliza kile chakula kwa idadi ya mara 1 au mara 3 au mara 7, yani ufanye witiri. Baada ya ukisomea, kisha atapewa mgonjwa huyo mwenye kichaa ale kile chakula. Utashangaa sana maajabu ya herufi hizi. Unaweza ukashangaa yule mtu ule ukichaa wake unamruka pale pale, sasa ule ukichaa wa kulogwa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza akajalia hata vile vichaa vya utumiaji wa madawa ya kulevya na vichaa vya aina tofauti tofauti, Mungu anaweza akajalia akapona.
Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kumsaidia mtu kuzima moto wenye kuleta madhara. Kuzima moto wenye kuleta madhara kama vile kuna ile mtu anaunguliwa na nyumba yake, anaunguliwa na duka lake, anaunguliwa na sehemu ya biashara. Basi ikitokea kama imetokea moto sehemu mnayoishi na ukahitaji kuuzima moto huo wenye kuleta madhara, basi unatakiwa uchukue maji. Uchukue maji katika chombo, kisha utayasomea herufi hii ya swadi kwa idadi ya mara 100. Swadi, swadi, swadi kwa idadi ya mara 100. Kisha utatia nia yako ya Mwenyezi Mungu, nahitaji kwa baraka na nguvu ya herufi hii, nahitaji kwenda kuzima moto huu unaoleta madhara. Kisha baada ya kutia nia yako, utachukua ile maji utaumwagia ule moto. Basi unanyunyizia, sio lazima yafike sehemu zote, unanyunyizia kwa kuashiria ule moto unamwagiwa maji, hata kama ni machache, hata kama maji yenyewe yana ujazo wa jagi moja, basi yale maji unapokuwa unayamwagia vile, basi ule moto utashangaa unakwenda unapoteza nguvu na kubaki katika hali ya usalama wa baadhi ya vitu vyako vilivyoanza kuungua. Unaona he. Lakini faida nyingine ya herufi ya swadi ni kupata ushindi katika vita au magomvi au migogoro. Ikiwa kuna ugomvi au mapigano katika vita baina ya makundi mawili, nawe ukahitaji ushindi katika kundi lenu, basi unatakiwa uisome herufi hii ya swadi mara nyingi katika hizo purukushani zenu. Labda unakuwa mmeshaanza kugombana, au labda mko katika kikundi, labda mnajua kwamba leo tutakwenda kupigana na wenzetu, basi itamke herufi hii ya swadi mara nyingi, afu kisha kusudia kundi lenu liweze kupata ushindi. Ila hii haingii katika mipira, haingii katika mipira wala katika kamari. Maana kuna wengine wanaweza kusema shehe, naweza nikaitumia katika kubeti, maana watu wengi sasa hivi kubeti kumekuwa ni maradhi yao. Hii haingii, ni katika yale magomvi, migogoro, vitu vya sintofahamu, vitu kama hivyo ndio inaweza ikakusaidia. Kwa leo inshallah tutaishia hapa kulingana na muda. Tutaendelea katika kipindi kingine, tutaendelea kuangalia sehemu ya tatu ya faida za herufi ya swadi katika kutakasa roho, kumhamisha adui yako aende mbali. Tutaenda kuangalia katika sehemu hiyo. Ukiona kitabu hicho kasome kuanzia ukurasa wa 70, kitabu cha Abjad. Ukiona kitabu hicho cha Abjad kasome kuanzia ukurasa wa 70, nimezieleza faida za herufi ya swadi zinaweza zikakusaidia. Yawezekana katika mambo tuliyojifunza kuanzia kule mwanzo mpaka hapa kuna jambo limekugusa, sasa unataka kufahamu vizuri kwa umakini, nawe una kitabu hujui usome kitabu gani. Maana vitabu kwa wale wasiozoea kusoma soma vitabu wanaweza kuwa na vitabu vingi lakini asijue tatizo lake liko sehemu gani. Mimi napigiwa simu nyingi na kutumia ujumbe, shehe, nina vitabu vyako vyote, nina tatizo hili, je, nisome kitabu gani, ukurasa gani? Sasa hii inakuwa ni changamoto kwamba mtu hana mazoea tayari ya kujisomea somea. Jitengee hata siku moja unasoma hata kitabu kimoja kurasa 5, 6, 10. Kwa wale wasiozoea. Lakini sisi tuliozoea, mimi kitabu chenye kurasa labda 300 na uwezo wa kusoma ndani ya masaa mawili tu na nikakimaliza. Sasa huu ni uzoefu, tumeshakuwa ni wazoefu wa kusoma vitabu mbalimbali. Ile Qur'ani wewe unayoiona Qur'ani au Biblia, mimi naweza nikaisoma ndani ya miezi miwili na nikaimaliza yote, herufi kwa herufi, aya kwa aya. Sasa sikushauri uwe kama mimi, inawezekana wewe ukaona mambo mengi kuliko mimi. Sasa jitengee basi hata siku moja unasoma hata kurasa 2 au 3 katika kitabu kimoja. Tenga, weka ratiba, mimi leo nitasoma Abjad tu, nitasoma kurasa 5 tu. Kesho weka ratiba, utasoma Barati tu, soma kurasa 5. Kesho kutwa soma mitishamba, hivyo tu yani. Utajikuta siku ya mwisho wa siku umeshakuwa na elimu kubwa na vitu vingi unavifahamu. Kwa hiyo itakuwa haikusumbui tena. Kwa hiyo inshallah, kama tulivyosema hapo awali, ofa imebakiza siku 2. Baada ya siku 2 hizo ofa itakuwa ni yenye kuisha, na baada ya hapo ukihitaji kitabu, kitabu kimoja kitauzwa kulingana na bei yake ilivyo, na thamani yake ni 170,000 kwa sababu vitabu vipo 11.
Kuna vitabu vyenye vinauzwa shilingi 10,000, 15,000, kuna 16,000, 20,000, hivyo tu yani. Kwa hiyo italazimika ununue kitabu kimoja kulingana na bei yake kama umechelewa ofa hii. Ilikuwa ni ofa moja ambayo imechukua siku nyingi kidogo kulingana na umuhimu wa tukio, kwa sababu mazazi ya Mtume swalla salama ni sherehe kubwa, na sisi tumeipa thamani hiyo kwa sababu ndio mwongozo na kiigizo chetu chema. Mambo mengi tuliyofanya au tunayafanya kupitia miongozo aliyotupa. Kwa hiyo hata katika maadhimisho yake tumeamua kutoa siku nyingi kwa sababu ya nini? Ya ule utukufu wake wa kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hatukuwa tumeachana tu ofa ikae siku nyingi bila sababu. Sababu ni kwamba sikukuu au sherehe hiyo ilikuwa ni siku kubwa, na sisi tumeamua kuiazimisha kwa kutoa ofa muda mrefu ili watu wengi wanufaike. Kwa sababu ofa inapotoka muda mfupi, kuna wengine wanakuja kuiona. Yaani kuna mwingine ana wiki nzima hajaingia YouTube. Sasa huyu akiingia anakuta ndio ofa inatangazwa imeshaisha, anasikitika sana. Sasa kama haukuingia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya nne, siku ya tano, siku ya saba, siku ya nane, hujaingia siku zote hizi, hapana, utakuwa wewe Mungu hakupendi. Basi inshallah utaratibu ni ule ule, unalipia 40,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu, kisha unatuma screenshot ya muamala wako kuthibitisha malipo yako, afu unamalizia kwa kusema ofa ya Maulid Day. Mimi nitatumia dakika 30 tu kukutumia vitabu hivyo. Kumbuka unatakiwa uthibitishe malipo yako, kwa sababu wanaoweza kulipia ni wengi muda huo labda, alafu ikatokea wewe ukakosa kupata kwa muda kwa sababu ya kutokuthibitisha malipo yako. Ukiwa hauwezi, hata kama unalipia kwa wakala, mwambie wakala anahitaji kuupiga picha muamala huo. Ukishaupiga picha kwa kutumia simu yako kubwa, alafu ndo unanitumia mimi. Mimi nitasoma ule ujumbe wenye uko kwenye picha yako kwamba imethibitishwa kiasi fulani kimetumwa kwa fulani bini fulani. Basi kwa kupitia nafasi hiyo mimi nitakutumia vitabu hivyo inshallah. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.